Changamoto zinazokabili sekta ya elimu nchini zinachangia kurudisha nyuma sekta hiyo na kusababisha wanafunzi kutotambua mahitaji yao baada ya kuhitimu masomo. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na uhaba wa walimu, uwepo wa mitaala isiyokidhi mahitaji ya kielimu, ucheleweshwaji wa malipo kwa walimu na uhaba wa vitabu na vitendea kazi mashuleni. Changamoto nyingine ni mazingira magumu ya kazi kwa walimu, wingi wa idadi ya masomo kwa wanafunzi pamoja na urundikanaji wa watoto madarasani. Esther Nangale na fafanuzi zaidi.
Ukosefu wa chanzo kikuu cha maji kwa eneo letu la Usagara, kitu ambacho kikweli kabisa kinapelekea shule kuingia gharama kubwa kufata maji safi na salama toka mjini Mwanza.
Elimu ni kichocheo kikubwa katika kuleta maendeleo katika jamii. Ili elimu iweze kuleta mabadiliko ya kweli, ni lazima iwe bora inayolenga kumbadilisha mtu na kumwezesha kufikiri, kubuni, kujitambua, kuhoji na kudadisi juu ya changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii na taifa kwa ujumla. Kwa Tanzania, idadi kubwa ya vijana wanaohitimu elimu ya msingi na sekondari wamekosa mwamko wa kutosha wa kielimu kwa kutofahamu dira ya masomo pindi wanapohitimu masomo yao pasipo kujua kitu gani wanatarajia kufanya katika maisha yao ya baadaye.
Wazazi wengi tuna tabia, tukiwaleta watoto wetu shule tunawasahau. Tunawasahau kwa maana ipi? Wazazi tunawasahau kwa maana ya kutokufuatilia maendeleo ya mtoto. Mzazi inatakiwa tushirikiane, wazazi na walimu, kuhakikisha watoto anawahi kuja shule, mtoto anakuonyesha maendeleo ya shule, madaftari yake unakagua akifika nyumbani, namna hiyo.
Wakizungumzia juu ya manufaa mbalimbali waliojipatia katika elimu ya sekondari, wanafunzi wahitimu wameeleza mambo muhimu wanayoamini yatawasaidia katika maisha yao ya kila siku.
Elimu ya Diplomat imenifundisha life skill, uwezo wa kuishi na watu mbalimbali, na ninaweza kujicontrol katika mazingira fulani, na sasa naweza nikaenda sehemu yoyote tofauti na kwetu na nikaweza nikaishi na watu vizuri.
Tumekuwa na vipindi hapa extra sessions kama vile parliamentary session na debate session ambazo hizi zimetusaidia ku create confidence na kuwa na critical thinking zaidi, kitu ambacho kimenisaidia mimi ninaweza nikasimama mbele ya umma au naweza nikasimama mbele ya umati wa watu nikatoa ile wazo na likakubalika katika jamii.
Aidha, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii miongoni mwa vijana yameendelea kuwa changamoto inayosababisha kushusha viwango vya ufaulu na ubunifu na kufikiri.
Inategemea na mzazi mwenyewe, mtazamo wake, mwitikio wake katika jamii anayoishi, katika mazingira pia ya kujituma. Yeye utafutaji wake huko katika mtazamo ameutizamia wapi? Unaona eh? Ninasema hivi kwa sababu mtoto yule atafata nyayo za wazazi tangu akiwa mdogo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kabla hujamkabidhi kwa mwalimu, manake wewe ndio umemtengenezea msingi.
Ikiwa ni mahafali ya tatu kwa upande wa shule ya sekondari Diplomat na mahafali ya 10 kwa upande wa shule ya msingi, shule hizi zimekuwa na wahitimu wapatao 90 kwa mwaka huu, 78 wakiwa ni sekondari na 12 wakiwa ni wa msingi. Shule hizi zimeendelea kujivunia mchango wake mkubwa katika suala zima la ujenzi wa taifa kupitia sekta ya elimu. Esther Nangale, Star TV.
Nanyosha mikono.